Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema ujenzi wa viwanda vinne vya uchenjuaji madini ya shaba ikiwemo kiwanda cha Shengdi Precious Material Resources Co Limited kinachoendelea kujengwa katika eneo la Mahungu, kata ya Nala, jijini Dodoma vinatarajiwa kuwa mkombozi wa wachimbaji wadogo wa madini ya shaba nchini. Waziri Mavunde amebainisha hayo Februari 16 mwaka 2025 baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hicho na kutoa pongezi kwa kampuni hiyo kwa uamuzi wa kujenga kiwanda hicho jijini Dodoma.
Dodoma ndiyo eneo ambalo linaongoza kuwa na madini mengi tofauti tofauti. Anayekaa na hii akafanya utafiti wake naye tuletee taarifa nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa ambayo unaitoa wewe ndio taarifa iliyofanyiwa kazi. Sasa watu watofautishe vitu viwili. Kuna uwepo wa madini na uwezo wa kuyachimba. Madini hapo mengi ila hayajachimbwa kwa kiwango kikubwa kuwanufaisha wananchi wa mkoa wa Dodoma. Na hii ndio rai ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaisema ya kuwakaribisha wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza Dodoma, kwa sababu fursa ya uwepo wa madini ni mkubwa zaidi kuliko eneo lingine lolote. Uwepo wa kiwanda hichi hapa ni sehemu ya mkombozi wa mchimbaji mdogo ambaye kwanza atapata uhakika wa eneo la kupeleka malighafi na vile vile itamsaidia kumpunguzia mwendo na taratibu nyingine nyingi sana hapa ambazo ilikuwa ni mpaka kwenda kutafuta masoko ya mbali, soko lipo karibu. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwetu. Lakini faida nyingine kubwa kabisa ni kwamba tunaiishi spiriti ya kifungu cha 100 cha sheria ya madini, kifungu A, B, C na D herufi kubwa, ambacho kimezuia usafirishaji wa madini nje ya nchi ambayo hajachakatwa. Ni fahari kubwa kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo amekuwa akiyasema mara zote tunayatekeleza leo kwa vitendo. Miaka mingi iliyopita yalikuwa yakisafirishwa mawe kwenda kuchakatwa nje ya nchi. Leo jiwe halitoki, lakini ndani ya mkoa wa Dodoma kinapatikana hichi kitu kinaitwa copper cathode. Yaani lile jiwe limesagwa mpaka limetengeneza kitu hichi. Na ndio mwelekeo wa dunia na ndio mwelekeo wa nchi na ndio sera yetu ya madini inaposema hivyo. Nimekwisha kusema na nimerudia mara nyingi sana. Mwekezaji yeyote anayekuja kuwekeza nchini Tanzania hivi sasa, hatutatoa leseni mpaka atakapokuja na mpango madhubuti wa kuongeza thamani madini ndani ya nchi yetu. Hatuwezi katika dunia ya leo kuendelea kubaki kana kwamba sisi tuko nyuma sana. Uongezaji thamani wa madini ndani ya nchi una manufaa makubwa sana. Ajira zinaongezeka, mapato ya nchi yanaongezeka, lakini tunaongeza teknolojia. Leo hichi ambacho kinafanyika hapa, watu wetu wana uwezo wa kujifunza na kuongeza ujuzi, na kesho na kesho kutwa tukawa na viwanda kama hivi vingi sana maeneo mengi sana. Na hiyo ndio dhamira ya serikali. Dhamira ya serikali ni kuona madini yetu, rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, yanaongezwa thamani ndani ya nchi. Na mimi kama waziri wa sekta nataka niwahakikishie kwamba nitalisimamia hili kwa dhati na kwa vitendo, ili mwisho wa siku nchi yetu iweze kunufaika na manufaa haya.